Hili ndio jambo ambalo wagonjwa wengi wa kisukari wanachelewa sana kujifunza na wengine wanaishia mahali pabaya sana katika afya zao kwa sababu ya kushindwa kujifunza hili jambo ambalo nataka leo nikueleweshe ndani ya sekunde chache.
Yes.
Jambo lenyewe ni kutofautisha kati ya kudili na madhara ya ugonjwa wa kisukari na kudili na kiini cha ugonjwa wa kisukari. Moja ya jaribu ambalo wengi wameliingia kwa kujua ama pasipo kujua ni kuweka nguvu kwenye kudili na madhara ya ugonjwa wa kisukari, lakini chanzo ama kiini cha ugonjwa wanakiacha, na ndio maana mziki wa kutafuta madawa na kutumia dawa za kila aina huku ugonjwa ukizidi kukomaa uko pale pale. Ukikuta viwango vya sukari viko juu, huo sio ugonjwa wa kisukari, hayo ni madhara ya kisukari. Ukikuta ganzi, sukari inasoma iko juu, miguu inachomachoma, matatizo ya macho, shida kwenye mfumo wa uzazi, unashindwa kupata mtoto, unashindwa kuconceive, unapata mvurugiko wa homoni, mwanaume hamu ya tendo imeshuka, na changamoto chungu mzima zinazotokana na ugonjwa wa kisukari, hayo ni madhara. Huo sio ugonjwa ama kiini cha ugonjwa. Kinachosababisha hizo complication ndio ugonjwa wenyewe ama ndio kiini cha ugonjwa wa kisukari. Na kitu ambacho nataka sasa ujifunze ili usipoteze muda ni kwamba unaweza ukapata dawa nzuri sana za kushusha sukari mpaka ukafurahi, lakini haimaanishi ndio umetibu kisukari. Unaweza ukapata dawa nzuri sana za kukuondolea zile kero zinazokusumbua, lakini haimaanishi umepona kisukari. Hapo tunasema umedili na zile changamoto au madhara ya kisukari. Kwa hiyo ni level ndogo sana ya kudili na ugonjwa serious kama ugonjwa wa kisukari. Na unapokuwa unatumia hiyo approach, jua kabisa kwamba wewe unafanya management, unafanya malezi ya ugonjwa. Haijalishi ni mpenzi wa dawa za mitishamba na virutubisho, haijalishi unatumia vidonge vya kila siku, wewe unafanya management. Hata kama huna changamoto chungu mzima ambazo wengine wanazipitia, lakini kama uko kwenye level ya kudili na madhara ya ugonjwa, wewe bado una safari ndefu sana. Level nzuri ambayo nataka wewe uweze kuifikia ni kuanza kudili na chanzo ama kiini cha ugonjwa wa kisukari. Na kwa vile tunazungumza zaidi na watu wenye kisukari cha aina ya pili, kiini cha ugonjwa wa kisukari ni upinzani wa insulini. Upinzani wa insulini, tiba ya kikweli kweli haijikiti sana kwenye kutumia dawa. Dawa ni muhimu kwenye level ya madhara kwa sababu hayavumiliki na yanakosesha raha. Lakini kwenye kiini cha ugonjwa, siri ipo kwenye sahani yako ya kila siku. Siri ipo kwenye muda unaokula chakula. Siri ipo kwenye idadi ya milo unayokula kila siku. Kama haujafanya mabadiliko kwenye haya mambo niliyokutajia, ukaendelea kula hivyo vyakula, asubuhi unapata kamkate ka brown na mboga, mchana unakula ka ugali ngumi, sio ka ugali kamtama, pamoja na ama unaloweka mahindi, sio unaloweka mchele, my friend, unaendelea kukomaza na kujenga ugonjwa. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho unapaswa kukikwepa haraka sana ni kuendelea na mfumo wa maisha unaojenga ugonjwa na ukapuuza huo mfumo ambao sio salama, wewe ukaweka nguvu kwenye kushusha viwango vya sukari, ukaweka nguvu kwenye kuondoa changamoto za kisukari kwenye mwili wako. Inaweza ikakupa nafuu ya muda, lakini trust me, ugonjwa unazidi kuwa sugu na unazidi kuota mizizi. Cha kufanya, anza kutafuta msaada kwenye lifestyle yako, hasa kule jikoni, kwa sababu unapokuwa na upinzani wa insulini, mwili wako unakuwa umesusa, umetengeneza upinzani wa kufaidika na vyakula hivi ambavyo unaendelea kuvitumia. Badala yake vyakula hivyo vinakuwa vimegeuka kama kihatarishi kwenye mwili, kwa sababu ndio maana unakuta sukari inapanda na kukusababishia madhara, kwa sababu ilitakiwa hiyo sukari itumiwe na mwili wako kukupa nguvu, lakini seli zikishakuwa na resistance, hiyo sukari inakuwa haina matumizi, badala yake inakuwa ni bomu la kukusababishia madhara ambayo utakuwa unapambana kuyaondoa, lakini bomu unaliingiza kila siku. Mimi ni Sam Nature, na kama umefurahia somo la leo, Unaweza ukafollow page hii, like, share na watu wengine waweze kujifunza. Lakini pia kama wewe ni mhanga wa kisukari ama una ndugu yako ungetamani apate program zitakazomsaidia aweze kuutua huu ugonjwa na atoke kwenye utumwa wa kupambana na vimadhara vya ugonjwa wa kisukari kwa miaka mingi bila mafanikio, basi akaunti hii ama mtu unayemsikiliza ni mtu sahihi anayeweza kukusaidia. Chukua namba yangu kwenye bio tuweze kuwasiliana na uweze kupata program itakayokusaidia kudili na kiini cha ugonjwa huku ukipiga na hayo madhara ya ugonjwa. Mimi ni Sam Nature, turudi kwenye nature.